Labda tu nitoe wito kwa wananchi kwamba utaratibu ambao tumekuwa tukiutumia wa kusubiri kuugua ndio utafute fedha ulipe kutoka mfukoni kwako ndio upate huduma za afya, una matatizo au una hatari, kwa sababu hakuna mtu anayepanga kwamba kesho au kesho kutwa au mwezi ujao nitaugua. Kwa hiyo kuna hatari kwamba utakutwa na ugonjwa au unaweza ukakutwa na mahitaji ya huduma za afya wakati huna fedha ya kugharamia hiyo huduma. Kwa hiyo matumizi ya bima ya afya ni kwa kweli ni njia moja wapo nzuri ya uhakika ya kujihakikishia upatikanaji wa afya kwako mwenyewe, kwa familia na kwa taifa zima. Bahati mbaya sana kwamba utaratibu huu hapa nchini sio wa muda mrefu sana, kwa hiyo labda wananchi hawakuwa wameuzoea. Mnakumbuka katika historia ya nchi hii tumekuwa na matibabu bure, tumekuwa na huduma za elimu bure. Sasa baada ya sera kubadilika kwamba tunatakiwa kuchangia huduma za afya, kwa hiyo bahati mbaya tumebaki hatujabadilisha utaratibu kama wananchi. Tumeendelea kulipia kweli, lakini nchi nyingi duniani wananchi wengi au wote wanahakikisha kwamba aidha amejiunga katika bima mojawapo ya huduma za afya. Na kwa hapa hadi sasa hali si kwamba tumefika mbali sana, kwa sababu asilimia karibu 27 tu ya Watanzania wote wanaokadiriwa kuwa milioni 50 ndio pekee walio kwenye bima ya afya, aidha kwenye bima ya ile ya mfuko wa taifa wa bima ya afya au kile ule mfuko. Kwa hiyo unakuta ni watu kama 36 milioni ya Watanzania tunategemea kutoa fedha ili ugharamie huduma ya afya ukiugua. Kwa hiyo hiyo haitufikishi mahali pazuri, kwa sababu ninahisi japo hatuna utafiti unaothibitisha kwamba ni asilimia ngapi ya Watanzania wanakosa kabisa huduma wanapokuwa wameugua, lakini inawezekana wapo Watanzania wanaoshindwa kupata huduma kwa sababu ameshindwa kugharamia. Bado kama taifa tuna sera ya msamaha. Of course Mtanzania hawezi kufa kwa sababu hana fedha, lakini haitupi hali nzuri ya wananchi kufikia huduma za afya kwa uhakika zaidi.
Tunaomba jina lako na cheo chako.
Mimi naitwa Edward Mbanga, ni kaimu mkurugenzi wa sera na mipango Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Bima hii imebuniwa na sisi Zurich Insurance Broker na tumekuwa tukifanyia utaratibu wa kuiweka katika kuiuza na kuiregister na regulator TIRA, commissioner wa insurance, kuanzia mwaka jana mwezi wa 4, na bahati nzuri tumeweza kufanikisha kufanya hivyo mwaka huu mwezi wa kwanza. Sasa leo ni siku rasmi ambayo tunaweza kuizindua kwa wananchi na kwa taifa kwa ujumla. Ni bima inayolenga watu wa chini na watu wa kipato cha kati. Inalenga kuwakwamua kutoka katika matatizo ya kiafya. Gharama yake ni shilingi 174,000 tu kwa familia ya hadi watu wanne. Mtu mmoja anaweza akatoa 174,000 hiyo hiyo, wawili wanatoa 174,000 hiyo hiyo, watatu 174,000 hiyo, wanne 174,000 hiyo hiyo. Na endapo utakuwa na mtoto wa ziada ambaye unataka kumuongeza katika familia, utamuongezea 100,000. Faida zake ni kubwa ambazo zinatosheleza kabisa kwa watu wa kipato cha chini. Kwa mfano, mtu anaweza akapata benefit ama faida mpaka za 2,500,000 kwa yule ambaye anaenda kutembea hospitali tu, alafu na kuondoka. Kwa hizo ambazo atakuwa ameambiwa zitakuwa zimeainishwa, hakuna limit, anaweza akaenda any time. Akilazwa maximum ni 2.5 million. Mama mjamzito akitaka kujifungua kawaida mpaka 800,000. Akitaka kujifungua kwa mfano kwa operation ni mpaka 2,500,000. Na vile vile bima hii ina faida kwa mfano kama kwenye familia yako Memba mmoja Mungu anafilisha rehema zake anamchukua, hii bima inatoa ubani wa 500,000. Kwa hiyo kwenye vile vipeperushi ambavyo tumewapatia utaona kule nyuma wameandika zile benefits zote, wanaita last expense ama ubani. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo bima inafanya kazi na ni Tanzania nzima. Jubilee wana mahospitali zaidi ya 200 ambayo yanakubali bima yanakubali kadi za afya wote. Na vile vile tumeiomba serikali ikubali kutupa ruhusa ya kutumia hospitali nyingine ya zahanati ya serikali ili watu wengi zaidi wananchi wapate huduma hii. Lengo la Zurich ni kuhakikisha kwamba wananchi wa kawaida wanaondoka katika matatizo ya afya kwa kupata huduma za kiafya ambazo ndio siku hizi zinazostahili kutumika kuliko kutumia kuwa na 100,000 kila siku unapoenda hospitali mtoto anatibiwa malaria unatumia 50, 60, 70. Sasa ukiwa na kadi hii ni rahisi kwa sababu utaenda utatumia kiwango hasa kinachostahili na kadi yako itakuwa inaenda ikitumia kidogo kidogo mpaka itakapokuwa imeisha. Na hiyo 174,000 ni kwa mwaka mzima.